Kila ifikapo tarehe 8 ya mwezi Machi kila mwaka, wanawake ulimwenguni kote huadhimisha siku yao. Yamkini umekuwa ukijiuliza imekuwaje tarehe 8 ikawa ni siku ya wanawake duniani? Nani mwanzilishi wa siku hiyo? Na maswali mengine kadha wa kadha juu ya siku hiyo. Kupitia makala hii tutakudurusu na kukueleza ukweli ni upi haswa. Mnamo mwaka 1908 wanawake wapatao 15,000 huko nchini Marekani walifanya maandamano wakidai kupunguziwa muda wa kufanya kazi, kuongezwa ujira wao, lakini pia walidai haki ya kupiga kura. Na baada ya mwaka mmoja, chama cha kisoshalisti nchini humo kilitangaza siku hiyo kama siku ya wanawake kitaifa. Lakini swali jingine muhimu ni kuhusu mtu aliyefanya siku hiyo kuwa siku ya wanawake kimataifa na kuwafanya wanawake wote duniani kufanya maadhimisho kila ifikapo tarehe 8 Machi kila mwaka. Anaitwa Clara Zetkin, ni raia wa Denmark huyu. Yeye ndiye alifanya siku hiyo iliadhimishwa kimataifa. Clara alitoa mapendekezo hayo katika mkutano wa kimataifa wa wafanyakazi uliojumuisha wanawake 100 kutoka mataifa 17 ambao wote walikubaliana na wazo hilo. Kwa makubaliano yao, siku hiyo ingekuwa maalum kwa ajili ya kutambua mchango wa wanawake pamoja na kujadili changamoto zinazowakabili wanawake wote duniani, lakini hapakuwa na tarehe maalum ya kuadhimisha siku hiyo. Kwa mara ya kwanza, siku ya wanawake duniani iliadhimishwa mwaka 1911 ikihusisha nchi nne ambazo ni Denmark, Switzerland, Ujerumani na Australia. Tarehe maalum ya maadhimisho ilipatikana baada ya mapinduzi ya kisoshalisti nchini Urusi ambayo yalipelekea njaa nchini humo. Njaa ilipokithiri nchini humo, ndipo wanawake wakafanya maandamano wakidai amani na chakula. Wanawake hao pia walifanya mgomo kwa siku 4, ndipo watawala nchini Urusi wakawapa wanawake hao haki ya kupiga kura. Kwa mujibu wa kalenda ya Kiromania, Julian Calendar, wanawake hawa walianza mgomo mnamo tarehe 23 ya mwezi Februari. Na kwa mujibu wa kalenda ya kijiolojia, Georgia Calendar, siku hiyo ilikuwa tarehe 8 March. Kalenda ya jiolojia ni kalenda tunayoitumia mpaka hii leo. Tangu hapo tarehe 8 March ikawa maalum kwa ajili ya wanawake. Mataifa mbalimbali ikiwemo Tanzania huadhimisha siku hii kwa namna ya kipekee. Nchini Tanzania, maadhimisho ya siku ya wanawake huanza Machi mosi na kilele chake huwa ni tarehe 8 ya mwezi wa tatu ya kila mwaka. Katika kipindi hiki kuelekea siku ya wanawake duniani, utasikia mengi kutoka kwa wanawake mbalimbali nchini Tanzania, haswa wale wenye msukumo mkubwa kwa jamii na waliofanya mambo makubwa kwa taifa na kuonekana kama lulu ya taifa iliyotunzwa. Pengine wapo ambao wameacha alama kubwa na kuondoa lawama, historia zikasalia kwenye mioyo ya watu, tukadumu nayo kwa kuienzi maradufu. Lakini kwetu tunasema siku ya mwanamke duniani tunamvalisha taji, na taji hili ni la thamani kwa mwaka 2022.
Ni siku nyingine yenye neema ambayo Mungu ametujalia kukutana hapa kwa ajili ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani.
Taji la Mwanamke 2022, alama ya ushindi.